But it was the right thing to do as well, kwa sababu I believe you have talent. For some reason I believe utafika mbali sana.
I receive.
Na wanasema you are fearless. Unajua being fearless inapelekaga watu mbali. Lakini mostly ukishakuwa na hiyo nyota, kwa sababu mimi ninayo nyota ya kushambuliwa na wengine kunipenda vile vile, huwa lazima upigwe mawe. Lazima utafutiwe ya kutafutiwa. Lakini God is good. Utaendelea kushine. Yaani ndio ukiwa na hiyo nyota. So I believe you have that star sign and I believe wanasema the future is bright for you.
Ikiwemo ule utani mbele ya rais. Yaani hazijawahi kufanyika show za vile. Zimekuja kufanyika kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu mkubwa wa stand up comedy, ndio maana akawa anahudhuria show za comedy na zikawa zinafanyika mbele yake vile. So kwa kuwa ni culture mpya, Watanzania hawajazoea, ndio maana vinaonekana kama ni vitu vipya. Sometimes unaona kama vile ni ukosefu wa adabu, kitu ambacho sio sahihi. Ukiangalia developed country Marekani, huko kina Dave Chappelle wanafanya zile. Dave Chappelle, yeah, is my role model by the way.
Nampenda Dave Chappelle. Okay.
Yes.
He's amazing. He's such a good comedian.
Yes. Dave Chappelle ameshawahi kufanya ule utani mbele ya rais. Amewahi kumuuliza rais wa Marekani kipindi Marekani inafanya ile kukamata watu wanatumia madawa ya kulevya, bangi. Dave Chappelle alimuuliza rais wa Marekani kwamba unafanya kampeni ya kuzuia madawa ya kulevya na bangi. President akasema yes. Akasema why uko na Snoop?
By that time, president wa America alikuwa ni nani?
Sikumbuki alikuwa sijui ni Barack, sikumbuki vizuri, ila alimuuliza ni why, kwa nini uko na Snoop? Yaani kama unatafuta watu, kwa nini uko na Snoop?
Yeah, okay.
Sasa lakini kwa kuwa ni jokes huwezi ukamind it. Ah, kwa nini watu wamesha hamna mtu ambaye ana uhakika Snoop anatumia.
No, si anafanya live yule anaonekana.
Sasa mimi sina uhakika. Je, kama ana edit, ila kwa kuwa tuna watu wa Tanzania, dunia nzima inajua kwamba Snoop kwenye mambo ya weed ni hatari. Kwa akafanya ile joke na watu hawajamind Marekani, ila ningeifanya mimi Mlimani City wangeniua.
We.
Ningeifanya mimi, wangeniua.
Unahisi umepitiliza uhuru wako?
Hapana, mimi namheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Tunampenda as well.
nampenda mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi mwenyewe nampenda sana, tena nampenda haswa.
Inapokuja swala la, unajua kitu kimoja, ukipata chance ya kufanya kitu, fanya kitu ambacho unatakiwa kufanya. Mimi najua ndio maana nilielewa sana jumbe za watu ambao walikuwa wameandika. Issue, ukitaka kujua watu ambao wameandika hivi vitu mtandaoni, issue hawakuwa wanasema ni kuchekesha. Ingekuwa issue ni kuchekesha, Leonardo alichekesha, si ndio? Kama tunataka mtu aliyechekesha, kwa nini tusidili na Leonardo? Kwa nini ameamua kudili na mimi? Na watu wanaodili na mimi hawasemi eti sijachekesha, wanasema nimepitiliza uhuru. Confidence yangu imepitiliza. Ukiangalia comment za Leonardo wanakwambia amechekesha ila hana confidence. Kwa mpaka sasa hivi hatujui taifa linataka nini.
Mimi I was really scared. Unajua sisi Afrika, mimi niliogopa ulivyokuwa unafanya kwa sababu unajua sisi Afrika hasa Tanzania tuna tamaduni zetu, tunaheshimu mamlaka. Kwa everything ina mipaka yake, you understand, eh?
No.
Na ndio maana kwa sababu pia you said something I never thought about it kwamba
Nasikia Diva kumwambia rais hatuonani ni kosa kihalali. Okay, Diva hatuonani ni kosa.
sio kosa mimi na wewe kutokuonana. I'm pretty busy, una mambo yako, mimi na mambo yangu.
What ukishaelewa maana ya joke. Joke ni kitu watu ambacho wanaona kabisa hakiwezekani, haki kwenye ukinzani sawa. Yaani joke ni kitu ambacho watu hawajakitegemea. Sasa nimepiga picha mimi na rais. Tanzania nzima watu tunajua kwenye ile picha mimi ndo na advantage. Because nimepiga picha na nani?
Na rais.
Na rais.
Mimi mwenyewe natamani.
Kuja kumletea feedback rais kwa utani na kuambia rais, umeona faida za kupiga picha na mimi. Ningemwambia rais nimeona faida za kupiga picha na wewe. Hiyo sio joke. Hiyo ni kitu ambacho ni uhalisia. But mimi kumwambia rais yeye ndo ana faida kupiga picha na mimi, that is a joke. Sasa ni Watanzania wanashinda.
Mimi sichangii.
Mbona muongei chochote? Najihoji, najijibu.
Sichangii mimi kipengele hicho.
Lavidavi.